Ikiwa ni mwendelezo wa utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa vivuko vipya vya Ukara Bugorora na Chato Nkome, huku mtendaji mkuu wa Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA akitoa taarifa ya ufafanuzi katika hafla fupi ya uwekaji msingi katika eneo la ujenzi Key Lane ya vivuko hivyo katika eneo la karakana ya Songoro Marine Transport Boatyard Limited Mwanza.
Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA una majukumu mengi, lakini pia umepewa dhamana na serikali ya kuendesha vivuko vya serikali ikiwa ni pamoja na kufanya ukarabati na ununuzi wa vivuko vipya. Katika kutekeleza jukumu hili kwa mwaka wa fedha huu tulionao wa 2019 na 20, serikali kupitia TEMESA imepanga kununua vivuko vipya vinne kwa ajili ya kutoa huduma kati ya Mafia Nyamisati, ambapo Mheshimiwa Isaac Kamwele mbunge ambaye ni waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano alikagua eneo la ujenzi wa kivuko hicho jana tarehe 25 mwezi wa 8 2019 katika karakana ya Songoro Marine Boatyard iliyoko Kigamboni jijini Dar es Salaam. Vile vile ujenzi wa kivuko cha Kayenze Base Bugorora Ukara na Chato Nkome ambavyo tutaviona hapa leo. Kazi utakaoifanya leo ni uwekaji wa msingi wa ujenzi wa vivuko vya Chato Nkome na Bugorora Ukara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hadi sasa TEMESA inaendesha na kusimamia vivuko vipatavyo 30 katika vituo 20 Tanzania bara. Aidha, ununuzi wa vivuko hivi ni jitihada za serikali katika kuboresha huduma kwa wananchi ili kuhakikisha maeneo mengi ya nchi yanafikika kirahisi ili kuinua uchumi wa Tanzania, hasa katika kulenga kufikia malengo ya nchi ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Kukamilika kwa miradi hii mipya hii ambayo inaendelea na ile ya Dar es Salaam, vivuko vya TEMESA vitakuwa jumla 34 kutoka 30. It's a large namba kubwa, inazidi kuwa kubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi wa ujenzi wa vivuko hivi unatekelezwa na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kupitia TEMESA kwa zabuni ya kivuko cha Bugorora Ukara hiki ambacho tutakiona hapa. Kampuni ya Songoro Marine Transport ya mjini Mwanza ilishinda zabuni hiyo kwa gharama ya dola za Kimarekani milioni 1,766,366.7 na shilingi za Kitanzania 909,072,000. Unaona kwamba nasoma katika dola na US, kwa maana kwamba kuna vifaa ambavyo amesign kwa dola kwa sababu ataagiza nje na vile vya ndani amesaini kwa pesa ya Tanzania. Kwa ujumla wake kivuko hicho cha Bugorora kitagharimu jumla ya shilingi bilioni 4 za Kitanzania .2 bila VAT. Kwa zabuni ya ununuzi wa kivuko cha Chato Nkome, kampuni ya Songoro Marine Transport ilishinda zabuni hiyo tena kwa gharama za dola za Marekani milioni 1,140,695 na senti 10 na shilingi za Tanzania kama nilivyoeleza 500,000, milioni 5,25,367,752 na senti 85, sawa na jumla ya shilingi za Tanzania bilioni 3.1 bila VAT. Vivuko hivi vimesamehewa VAT. Jumla ya ujenzi wa vivuko vyote viwili inakuwa ni shilingi za Kitanzania bilioni 7.3. Ni jambo la kumshukuru Mungu, la kuipongeza serikali ya awamu ya tano. Fedha zote hizi zimetolewa na serikali ya Tanzania.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Songoro Marine Transport, Meja Songoro, ameishukuru serikali ya Tanzania kwa kuweza kutambua na kuwaamini wakandarasi wa ndani, hivyo wameahidi kufanya kazi na kukamilisha kwa wakati ili kuendana na kasi ya kupanda kwa uchumi.
Kampuni ya Songoro Marine ndio imepewa dhamana na serikali ya ujenzi wa kivuko cha Ukara na kivuko cha Chato. Kama mtendaji wa TEMESA alivyoeleza, leo tutakuwa tuna shughuli ya kufanya key laying. Key laying ndio tunasema kwa lugha za meli ni kama vile ndio kuweka jiwe la msingi, itakufananisha na majengo. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea, lakini upande wetu sisi wa kampuni ya Songoro Marine ni kwamba tunataka kuchukua nafasi hii kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa dhamana kubwa ya kutuamini kandarasi wa ndani na kutuamini kampuni yetu ya Songoro Marine kutupatia kazi ambayo tutataka tuithibitishie kwamba hii kazi tutafanya kwa usanifu mkubwa, Na tumejipanga vizuri sana kuhakikisha hizi kazi zinafanyika kwa ufanisi mkubwa na kumalizika ndani ya wakati. Na tunatarajia vivuko hivi cha Ukara na cha Chato kitakamilika mwakani mwezi Februari. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kama mnavyoona na wafanyakazi wenzetu wote wako hapa. Tumejipanga kufanya hizi kazi na tujitahidi kumaliza kwa wakati uliopangwa.
Naye mwakilishi wa mgeni rasmi Injinia Warioba Sanya, katibu tawala msaidizi wa mkoa wa Mwanza, amesema kupitia ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli ya ujenzi wa kivuko kipya baada ya kivuko kilichozama Ukerewe.
Mtakumbuka mwaka jana pale Bwisya mwezi wa 9 tarehe 19 ilitokea hii swala la kivuko, meli yetu ile ya MV Nyerere, kivuko chetu cha MV Nyerere kilizama pale na watu walipoteza maisha. Tulikaa kule takriban mwezi mzima, 19, 20 na muda wote karibia mwezi mzima tumekaa pale. Viongozi wote walikuja, lakini kwa ajili ya kuwasaidia na wananchi wa Bwisya na maeneo yale yalikuwa yanazunguka pale, kuwapa fariji na kusaidia wale ambao walikuwa wahanga ambao walifariki kwa kivuko kile. Lakini Mheshimiwa Rais kupitia uongozi wa Waziri Mkuu aliyomtuma alielekeza kwamba watajenga kivuko kipya. Na sasa ndio hivi leo utekelezaji ule na maelekezo yale, sasa tunaweka leni kwa maana kwamba ya jiwe la msingi, ili sasa kivuko hiki kiweze kujengwa kwa kadiri, kwa haraka inavyowezekana na kiweze kuwasaidia watu wale. Kipo cha MV 77 kinafanya kazi pale, lakini bado hakitoshelezi mahitaji ya watu. Watu ni wengi sana.
Aidha, mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Ukerewe ametoa shukrani kwa serikali na kumpongeza mkandarasi wa kampuni ya Songoro, na pia ameiomba mamlaka husika kuongeza muda wa vivuko katika kisiwa cha Ukerewe.
Nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa jinsi anavyojitahidi kuwaletea wananchi wa Tanzania maendeleo yao kwa kasi ya ajabu. Lakini katika hili, kwa tukio la leo, naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais specifically kwa ajili ya Ukerewe, kwa sababu kama mtakavyokumbuka, Ukerewe sisi tumekuwa wahanga wa tatizo hili ambalo lilitokea tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka jana. Na baada ya tukio hilo, kwa hakika usafiri na usafirishaji uliathirika kwa kiasi kikubwa. Sasa tunapokuwepo leo kwa ajili ya tukio hili la kuweka key lane, ni matokeo ya ahadi aliyoitoa wakati ule, na kilichonipa faraja zaidi ni kwamba ujenzi wa kivuko hiki utachukua miezi 8 badala ya miezi 10. Naomba nichukue nafasi hii kumpongeza mkandarasi Bwana Songoro kwa commitment aliyoiweka kwamba anafupisha muda ili sasa wananchi wa Ukerewe waweze kupata usafiri wa uhakika na usafirishaji wa bidhaa zao. Lakini kabla sijahitimisha, nilikuwa na maombi mawili kutoka kwa mkuu wa vivuko Tanzania, Injinia Masele. Sisi kama unavyoona, jiografia ya wilaya ya Ukerewe ni kisiwa, na kwa maana hiyo ikifika saa 12 baada ya meli zote kuwa zimefanya shughuli zake, tunakuwa kisiwani kweli kweli. Kwa hiyo tunakuwa landlocked. Kuna wakati tuliwahi kutoa maombi kwamba kile kivuko cha wapi Kisorya kuja Ukerewe angalau kiongeze muda hadi saa 4 usiku. Hii ni kwa nini? Ni kwa sababu shughuli za kiuchumi zimeongezeka, na hili jambo lilitokea kwenye kamati yetu ya ulinzi na usalama. Tukaona pengine ni busara tukasogeza muda, badala ya kumaliza saa 1 kutoka Kisorya, basi twende mpaka saa 4 ili kuwawezesha wananchi kufanya shughuli zao kama ambavyo ilikuwa Busisi by then, kwamba mwisho ilikuwa ni saa 4. Kwa sababu kule sasa hivi inapoishia saa 1 asubuhi yake kule kunakuwa na msururu wa magari mengi yamepaki, lakini pia kunakuwa na magari mengi yanataka kutoka kwenda kule, lakini yana strand pale Ngoma.
Kwa hiyo nikapenda nitumie nafasi hii hapa kwa niaba ya wakazi wa Ukerewe kwamba hebu tuone uwezekano wa kuongeza muda ili mwisho iwe saa 4 kutoka kule Kisorya kuingia ndani ya kisiwa cha Ukerewe.
Kumekuwa na umuhimu wa utekelezaji wa miradi mbalimbali kwa wakati ili kuendana na kasi ya kukua kwa uchumi nchini. Kwa habari zenye uchambuzi wa kina, endelea kutembelea YouTube chaneli yetu kwa jina moja tu la Icon TV, kisha subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka stori mpya.